Tuko vizuri?
Imekaa vizuri sana hapa.
Hongereni kwanza kwa mabasi haya mapya mengine 20.
Ya, tuna furaha kubwa sana leo kwa sababu ya magari mapya yameingia kama unavyoona.
Ya, nimekuwa nikiuliza swali sana ya kwamba hivi ni kwa nini Shabiby uwaga wao wanaleta mabasi mapya kila mwaka? Siri ni nini?
Ya, kimsingi bado mwandishi wa habari umekosea, sio kila mwaka. Ndani ya mwaka mmoja kampuni hii inaweza ikatoa mabasi mara 3 hadi mara 4 kutokana na mahitaji ya watako wenyewe, abiria na maanisha. Hivyo basi kutokana na maombi ya wateja wetu wanapokuwa wanaomba, jamani, sasa tunaomba gari za muundo fulani, gari zenye ubora fulani, basi mkurugenzi ambaye ni mmiliki wa hii kampuni kiukweli anawasikiliza vizuri sana wateja wake. Na ndio maana unakuta kampuni inabadilika mara kwa mara. Na hiyo ni kutokana na changamoto ambazo tunakuwa tunazipata kutoka kwa nani? Kwa wateja wetu.
Okay.
Naam.
Sawa. Naomba kufahamu utofauti wa mabasi haya mapya ya awamu hii.
Ya, nataka niseme kweli, watu wanashindwa kutofautisha. Unapoongelea swala la VIP, sio swala la choo. Ni ubora wa siti zilizomo ndani ya gari. Kuna baadhi ya magari nadhani utakuwa umeyaona waandishi wa habari ndani, ni gari ambazo zina siti pana ambazo ukikaa unakuwa comfortable kabisa. Na ni magari karibu 7-8 ambayo safari hii tumeleta yana vioo ndani. Magari hayo yamepunguza idadi ya abiria. Magari mengi yana abiria 57 na kuendelea. Lakini Mheshimiwa Shabiby ameangalia ubora wa kuweza kuwaletea mabasi ya kisasa zaidi yana abiria 45 tu, ambayo ndani yake kuna choo. Choo kizuri, choo ambacho ni standard kabisa. Na gari hizi kama ulikuwa makini zilitumika sana kwenye kombe la dunia Katari, ambazo zenye ubora wa siti na vyoo vilivyomo ndani yake mule. Uwe makini, fuatilia kwenye kombe la dunia utaziona gari hizi.
Sawa.
Naam.
Ruti ni mpya, na kama kuna ruti mpya naomba kufahamu ruti ya kwenda wapi hadi wapi.
Ya, kimsingi kutokana na wingi wa magari ambao tumeuleta sasa hivi inabidi tuongeze ruti. Tutakuwa na ruti mpya ya kutoka pale jijini Mbeya kuelekea jijini Dar es Salaam. Tutakuwa na ruti mpya ya kutoka Njombe kuelekea Dar es Salaam. Tutakuwa na ruti mpya ya kutoka mkoani Singida kwenda Dar es Salaam. Tutakuwa na ruti mpya ya kutoka Katesh kuelekea Dar es Salaam. Hizo ni ruti mpya ambazo tunakwenda kuingiza gari mpya pale. Naam.
Tukategemea kwamba gari hizi mpya tutakuwa na ruti ya kwenda nje ya nchi.
Ya, hilo swala sio kwamba la kuhoji. Nadhani unakumbuka tulisha kwenda kufanya maandalizi tayari ya kutoka DODOMA kuelekea Kampala, Uganda. Na tayari ruti hiyo ilikuwa imeambatana na ruti ambayo tuliifunga ya kutoka DODOMA kuelekea Nairobi kutokana na ugonjwa wa COVID. Lakini kwa ujio wa magari haya, wananchi wengi wa nchi hizo wameleta maombi kuomba gari sasa zianze kutoa huduma kwa sababu ule ugonjwa ambao ulikuwa umezuia ruti hizo umekwisha kwisha.
Okay.
Naam.
Sawa. Na sasa unawaambia kitu gani Watanzania wote ambao wanakutazama sasa hivi?
Ya, awali yote kwanza napenda tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Suluhu Hassan kwa sababu ameleta makao makuu ndani ya nchi. Hivyo basi tunamuunga mkono Mheshimiwa Shabiby, anamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuunganisha Watanzania wote kutoka mikoa mbalimbali kuja makao makuu ya nchi. Na nataka niwaambie Watanzania tunaomba watuunge mkono, kwani haya magari yamekuja kwa sababu yao, na tuna bei tofauti tofauti kabisa. Kuna gari za 45,000, kuna gari za 40,000, kuna gari za 30,000 na kuna gari za 25,000. Hii yote ni kuweza kumshika mteja asiweze kutoka anapoingia katika eneo hili. Naam.
Tutegemee mabasi mengine mapya mwaka huu?
Ya, hilo lipo kwa sababu oda ya magari haya ni mabasi 34. Hivyo yamekuja 20, tunatarajia tayari mwanzoni mwa mwezi wa 7 zitakuja zile gari nyingine 14 ambazo nazo zitasambaa kwenye mikoa mingine tofauti kwenda kuja makao.